Nchi ya Austria imewafutia hadhi ya kidiplomasia wanadiplomasia wanne wa Russia na kisha kuwaondolea kinga ya kidiplomasia na kuwapa wiki moja kuondoka nchini humo. Wizara ya mambo ya nje ya Austria ilisema katika taarifa kwamba wanadiplomasia wawili wa Russia katika ubalozi wa Vienna wamejihusisha katika vitendo vinavyokiuka na visivyolingana na hadhi yao ya kidiplomasia. Wizara ya mambo ya nje ya Austria ilisema katika taarifa kwamba wanadiplomasia wawili wa Russia katika ubalozi wa Vienna wamejihusisha katika vitendo vinavyokiuka na visivyolingana na hadhi yao ya kidiplomasia. Wanadiplomasia wengine wawili wa Russia katika ujumbe wa kudumu wa nchi hiyo kwenye Umoja wa Mataifa lazima pia waondoke nchini humo baada ya kufanya vitendo visivyoendana na matakwa ya mkataba wao wa makao makuu. Taarifa hiyo iliongeza. Hata hivyo, wizara hiyo haikufafanua katika taarifa hiyo ni matendo gani hasa. Mataifa ya Ulaya Magharibi na Russia yamewafukuza wanadiplomasia wa kila mmoja mara kadhaa tangu mgogoro wa vita vya Ukraine kuanza karibu mwaka mmoja uliopita. Austria, mwanachama wa Umoja wa Ulaya ambaye ana sera ya kutoegemea upande wowote kijeshi, imetoa msaada kwa Ukraine lakini si wa vifaa vya kijeshi. Rais Alexander Van der Bellen alikuwa mjini Kiev siku ya Jumatano katika safari iliyokusudiwa kusisitiza mshikamano wa Austria. Vienna ni nyumbani kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa ikiwa ni pamoja na wakala wa kimataifa wa nishati ya atomic na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya madawa ya kulevya na uhalifu.